Basi Mungu wetu ni mwema tena ni mwaminifu. Nitangulie kusema kwamba ni ujumbe wa nyakati za mwisho, ili uendelee kujiandaa katika hali ya unyakuo. Amen. Ni habari njema kwa watu wote. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi: tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amen. Tazama yuaja, tazama yuaja na mawingu, kila jicho litamuona, na waliomchoma watamuona. Haleluya! Yesu anaporudi hatakanyaga tena kwenye ardhi hii, ila atabaki angani. Atakuja na mambo mawili. Atakuja kunyakua kanisa, lakini pia atakuja kuhukumu. Na ndio maana Biblia inasema tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na waliomchoma watamuona. Haleluya! Kuja kwa Yesu kumebeba mambo mawili. Kumebeba kilio na kumebeba furaha. Kwa mwenye haki kumebeba furaha, lakini kwa mwenye dhambi kumebeba kilio. Jana nimekueleza kwamba unaishi hayo maisha kwa sababu hujui mambo ya kesho, kwa sababu ungejua, ila yamefichwa, hujajua. Ndio maana unaishi unavyotaka. Mwanadamu anapokufa anaondoka, hawezi kurejea tena. Anachoenda kukutana nacho mbele ni matokeo ya maisha aliyoyaishi. Kama uliishi kwa matendo mema utapona, lakini kama uliishi kwa matendo mabaya hutapona. Naongea hivi kwa ajili ya watu wa Mungu. Unajua watu wanaweza wakasema huyu mtumishi mahubiri ni makali. Nataka nikueleze, wote watoto waliofaulu walikubali kuonywa kwenye elimu za dunia. Amen. Na ndio maana adui ameingia kulichakachua neno baada ya kuhubiri kile kitu halisia. Ndio maana mambo yamebadilika, na tunakokwenda kutakuwa na njaa ya neno, mahubiri yatapotea kabisa, kushoto kulia, kaskazini mashariki. Maana leo hii watu hawataki kuchomwa, wanataka kufarijiwa. Yaani hata kama mtu ni mchafu, wanapenda kupambwa. Hakuna kitu kitakachokusaidia. Majuzi kuna sehemu nilikuwa nahubiri, wakasema mtumishi, maonyo haya ni makali, na sisi tukija kwenu Tanzania hatuwakemei watu, lakini wewe ukija unaonya washirika wetu kwa maonyo haya, tumeshindwa kukuelewa. Tulikaa kuanzia saa 2 hadi saa 9 alfajiri. Nikasema Roho Mtakatifu amesema hakuna kipindi ulichohubiri vizuri kama leo. Wote wakashikwa na butwaa, kila mmoja akanyamaza kimya. Huwezi kulikatia neno rufaa. Lilitumwa kushinda na litashinda. Aidha wewe ndio ulipishe, ukilizuia litaondoka na maisha yako. Wamenikalia pamoja na wake zao kuanzia saa 2 usiku hadi saa 9 alfajiri. Wakasema hatujakuelewa. Nataka nikueleze, kwenye nyakati hizi anayefurahia maonyo ni yule aliyejitunza.
Kinyume na neno. Tumekaa hadi alfajiri. Mchungaji mmoja akatoa sababu, akasema mimi ulipokuja kuhubiri kwangu hakuchukua hela. Sasa moyoni nikasema, wewe mwenyewe ni wa kwanza kunishtaki. Wewe mwenyewe tena unasema ulipokuja kuhubiri kwangu hukuchukua hela. Je, ningechukua hela ingekuweje? Nina kesi na wakati sijachukua vya kwako, ningechukua vya kwako. Na hakuna hela niliyochukua. Wakasema hatutoi. Nikasema wala mimi sina shida na hela. Mama mmoja akajitokeza akanikatia tiketi ya ndege ya kunizungusha tu.
Amen.
Nimetoka nje naingia Zanzibar, nikaja Dar es Salaam. Tena huyo mama sio kwamba alikuwa anasali hapo, hapana. Ila nikamshangaa Mungu wakati usiku anasema usifadhaike, hawa hawana jipya hawa, niliyekuita ni mimi, na namtuma mtu wa mbali asiyejua hii kesi. Njia za Mungu ni za ajabu. Unapotembea na Yesu kwa uaminifu, usiangalie sura za watu. Watu wanaishia njiani, lakini Mwokozi akikushika, ukimtumikia kwa uaminifu, nasema hatutunzwi na watu, tunatunzwa na aliye juu. Tembea na Yesu kwa uaminifu. Usipambane na madhehebu, usipambane na wachungaji. Angalia kunyosha safari. Tuna safari ndefu chini ya jua. Tembea na Yesu kwa uaminifu. Yuaja na mawingu Mwokozi. Atakapokuja ni kilio kwa wengi na ni furaha kwa wengi. Tembea na Yesu ili apate kukusaidia mwanangu. Tunakokwenda hakuna huruma. Mhukumu ni simba wa kabila la Yuda. Utapateje kupona usipojihurumia mwenyewe? Nani akuhurumie maisha yako? Kwa sababu unapofanya dhambi maana yake haujihurumii. Ndio maana nataka nikueleze hivi kwamba kutakuwa na kilio na watu kusaga meno siku Yesu anarudi. Siku Yesu anarudi, hata kama umefarijiwa na kueleza, siku Yesu anakuja sio faraja ile. Atavaa sura nyingine, anakubembeleza ukiwa hai, anakubembeleza wakati unapendeza, anakubembeleza kwenye kipindi cha neema. Siku Yesu anakuja, usifanye mchezo. Ndio maana watu wanasema Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye rehema. Mpambe Mungu lakini hapambiki. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano, na kuna hitaji wakaingia wazuri. Ukiwa mwovu hutaingia ule mji. Mbinguni ni kuzuri, kumepambwa, ni mji usiokuwa na mfano. Hakuna wachafu watakaoingia, hakuna waovu watakaoingia. Watakaoingia ni wale waliooshwa kwa damu ya mwanakondoo, mashujaa, masoja, maamiri walioishinda ziki ya dunia hii, waliotembea na Yesu kwa uaminifu, wanastahili kuingia kwenye mji mtakatifu. Tembea na Yesu kwenye nyakati za mwisho. Siku Yesu anarudi, mbinguni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri. Ndio maana kitu chochote kile kizuri kina gharama zake. Mbinguni ni kuzuri, kuna hitaji wazuri. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Biblia inasema ni ufananishe na nini yule mji? Sijui ni utie katika mfano gani? Maana yake hakuna mji wenye kulinganisha nao. Mbinguni ni kuzuri, kuna hitaji waliokombolewa, walio safi mioyo yao, wasio na ila, wasio na mawaa, waliotembea na Mwokozi kwa uaminifu. Nasema tamani ukaingie jiji la Yerusalemu. Na anayeusema ni Yesu wa Nazareti. Hizi faraja za kwamba utaendelea hivyo hivyo, nataka nikueleze neno hili. Mfano uko kwa wanadamu. Biblia inasema maana mwajua hata Esau alipotaka kurithi baraka baadaye alikataliwa, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Nami nakueleza jioni ya leo, Sana uingie ule mji, utakataliwa hata kwa machozi. Biblia inasema maana ya kuchomwa, kusema watamuona, maana yake watakuwa wakitokwa na machozi wakati kanisa limeondoka, wakati wateule wameondoka, waliobaki watabaki na machozi. Kuna kilio anapokuja Yesu wa Nazareti, kuna kilio. Mtumikie Mungu kwenye siku za maisha yako, jitunze kwenye siku za maisha yako. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mtafuteni Bwana maadamu neema ipo. Jitunzeni, hali ni mbaya. Makanisani zaidi wanakusanya tu, utafikiri treni, hawana kituo. Nataka nikueleze hivi, kuongezeka kwa maasi sio kilio kwa Yesu, ni kilio cha maisha yako. Mbinguni ni kuzuri, wewe fanya tu mchezo wako. Ni vizuri anayekueleza ukweli utamchukia, lakini baadaye utampenda. Utampenda, utampenda. Ndio maana Biblia inasema yuaja na mawingu, kila jicho litamwona. Waliomchoma. Dhambi unazofanya zinamchoma Yesu wa Nazareti. Maovu unayoyatenda unashirikiana na jeshi la Rumi lililomchoma, na wewe unaendelea kumchoma. Mtu yeyote anayetenda dhambi, maana yake unaendelea kumchoma. Neno la Mungu saizi limegeuzwa. Mtu anaweza kasoma neno heri wenye moyo safi, akisha soma hapo anasema heri wanaomtolea Bwana vizuri, heri wanaomtolea Bwana fungu la kumi, ila amesoma heri wenye moyo. Baada ya kunyoka kwenye lami anaingia porini. Kuingia mbinguni kuingia mbinguni. Ndio maana kwenye kitabu cha Danieli kinazungumzia habari za nyakati za mwisho. Biblia inasema na wale wote wanaoongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota. Kuwaeleza watu ukweli ni vita, ni vita. Huwezi kumpendeza mwanadamu, hata ungeongea vizuri bado atasema aliongea vibaya. Mhubiri Yesu alivyo. Wale wote wanaowaongoza watu kutenda haki watang'aa kama nyota. Mimi nawaeleza hivi, wamama mliopora ndoa za watu, ningekuwa mchungaji mimi nasema mngetembelea meno. Uwezi ukaajiriwa na mwajiri wako alafu unafanya kazi rafu vibaya, ila mngetembelea meno. Mimi nakueleza, siwezi. Yesu ameniokoa, amenituma kuwaeleza watu kweli, alafu nikaongea uongo. Siwezi, maana najua yuaja kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Yesu anapokuja kutakuwa na kilio, kutakuwa na kilio. Wewe angalia kanisa lilipofika, kibinti kimepata mimba, kimeanguka ndani ya kanisa, ni mjamzito. Mwanzo nimesema tumemtenga, tunasema ndio. Baada ya wiki moja ngapi amezaa. Kwanza yule tunaita amezaa, sio amejifungua, amezaa, maana amepewa mimba bila utaratibu, tunaita amezaa, maana yake hana sifa ya kuitwa amejifungua. Baadaye mnaanza kubeba mifuko ya sukari, sabuni, chumvi. Hongera, ila Mungu amekusaidia, amemuuzi Mungu, alafu mnasema nyie. Unajua watu wanafanya mchezo ili ukamuone Yesu baada ya maisha haya. Simama kwenye kweli, simama kwenye neno. Mdogo wangu aliyenifuata alianguka na mzee wa kanisa, aliingia kwenye ndoa isiyo ya kwake. Sasa baada ya muda amezaa mtoto wa pili, yuko salama. Amezaa mtoto wa kwanza yuko salama, wa pili amezaa amekufa. Anakuta Wachungaji wamebeba mifuko ya sukari, pole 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 pole. Mimi ni mdogo wangu, tumetoka tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja, hata kwenye msiba sijaenda. Wakusema Godi kichaa, wakusema hana akili, wakusema urokole ni kurukwa na akili. Nikatulia, nikasema ukweli utajulikana mbele. Watenda maovu mmewapa nguvu. Mtu amepora ndoa ya mtu, amefiwa, wewe mwenyewe ni wa kwanza kusema pole. Hamjajua mnayemwabudu nyinyi. Hamjajua mnayemwabudu. Kitu anachokichukia Yesu nawe lazima ukichukie. Anachokikubali lazima na wewe ukikubali. Wakatukana matusi mazito, na ndugu zangu wote na watu wote wakasema tutamuona Godi kama atakuwepo, maana wakati wanaleta mali alikataa. Sasa nitachukuaje mali ya mtu aliyepora mume wa mtu? Unajua, mkisimama kwenye neno mbingu mtaiona. Walichukia kwa muda mrefu. Saizi majuzi ndo anasema ila Godi ndo alisimama kweli kweli, hata ambavyo hakuonekana kwenye msiba tulioonekana, ila kweli jamani, ili jambo kwa kweli linatukosesha amani. Sasa kama ni la kweli, kwa nini ukose amani? Hamjamsimamia Yesu, mnaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu. Na kueleza maneno haya kwamba Yesu anapokuja hataangalia dhambi ndogo wala kubwa, anachokileta ni hukumu. Jitahidi kutembea na Yesu kwenye siku za maisha yako. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za lala salama. Ili ukafika mbinguni lazima utangulie kuumia. Ameutengeneza ule mji kwa ajili ya watu wenye msimamo, waliojikana, waliotembea vizuri. Mbinguni ni kuzuri, usifanye mchezo. Usione watu wamepoteza maisha kwa ajili ya Yesu, kwa sababu wanang'ang'ania wakaingia ule mji. Ni mji ulio safi, uliopambwa, hauhitaji kutengeneza Wachina wala Waarabu wala Waingereza. Ni mji mzuri wa thamani. Tembea na Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Inawezekana, aliyejua akakusaidia. Tembea na Yesu. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Mbinguni ni kuzuri, kuna hitaji wazuri, walio safi mioyo yao, waliooshwa roho zao, wasio na madoa, wasio na makunyanzi. Tembea na Yesu mama, tembea na Yesu baba, ihubiri injili kijana, fanya kazi ya Mungu binti, tembea na Yesu ukamwone Yesu baada ya maisha haya. Anakuja na mawingu, anakuja na mawingu, kila jicho litamuona na kila ulimi utakiri kwamba huyu ni Bwana Yesu, ni Mwokozi, Imanueli ni Mesia. Kubali kutembea na Yesu. Tuko kwenye nyakati za maasi, tuko kwenye nyakati mbaya, ukaingie pamoja na wenye haki. Na ndio maana ile siku atauliza, hao ni wakina nani? Malaika wanauliza, atasema hao ndio masoja, makamanda waliotoka duniani. Tutabadilishwa mavazi haya, tutavalishwa mavazi mengine. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Natamani nikaingie ule mji, natamani nikamwone baba yangu. Mbinguni ni kuzuri, hakuna mfano. Na ule mji umepambwa, unahitaji watu waliooshwa kwa damu ya mwanakondoo, walio safi mioyo yao. Mbinguni ni kuzuri. Naomba usimame, nyosha mikono hapo ulipo. Kama kuna mtu ni mgonjwa, unaweza ukapita mbele. Kama kuna mtu ni mgonjwa, unaweza ukapita mbele. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kama kuna mtu umelisikia neno, unasema nahitaji nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unaweza ukapita mbele ili uongozwe sala ya toba. Kufa ni lazima, ila kuokoka sio lazima, ni hiari ya moyo wako. Hata walioimba kwamba kuokoka ni lazima, wale ni waongo. Kila mmoja angeokoka. Kuokoka ni hiari.
Kutenda dhambi sio lazima, ni hiari, maamuzi ya maisha yako. Unahitaji kupokea Yesu. Amen. Mtu mmoja aende na maiki hapo. Binti huyu amekubali ampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yesu ni mwema. Na utaongozwa sala ya toba na mchungaji Bahati Bukuku, maana hajajieleza hapa, yeye ni mchungaji kule Dar es Salaam. Microphone anaweza kusogea tu hapa, mpe huyu.
Haleluya. Naomba wote tunyoshe mikono. Inawezekana ukawa huko huko bado wimbo huu unalia. Tunaomba wewe ambaye bado huko huko, hii ni nafasi yako Mungu ameileta siku hii leo. Yamkini utabadilika na kutubu. Njoo mbele. Kama bado huko huko, naomba sogea karibu. Na kama yuko mtu anaumwa, asogee mahali hapa. Kama unaumwa, hapa hatukuulizi unaumwa nini. Kama unaumwa, amen. Wote wako salama.
Amen.
Naomba nyosha mikono yako kuelekea mahali hapo. Dada, arudia maneno haya. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Ninasema asante.
Ninasema asante.
Nimesikia neno lako.
Nimesikia neno lako.
Nimeamini.
Nimeamini.
Leo hii.
Leo hii.
Futa jina langu.
Futa jina langu Katika kitabu cha hukumu.
kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu.
Andika jina langu Katika kitabu cha uzima.
katika kitabu cha uzima. Ee Yesu.
Ee Yesu.
Leo hii.
Leo hii.
Nimesimama kwenye madhabahu yako.
Nimesimama kwenye madhabahu yako.
Unitumie mimi ni chombo chako.
Unitumie mimi kama chombo chako.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Mimi ni mtoto wako.
Mimi ni mtoto wako.
Ninaikataa dunia.
Ninaikataa dunia.
Na kazi zake zote.
Na kazi zake zote.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante.
Asante.
Kwa kunifutia.
Kwa kunifutia Hatia zangu.
hatia zangu. Na kunipa nafasi.
Na kunipa nafasi Ya upendeleo.
ya upendeleo. Katikati ya jeshi hili.
Katikati ya jeshi.
Umenichagua mimi.
Umenichagua mimi.
Nyamaza kimya.